Ni maji unyevunyevu hivi. Sasa mwanzo kupata nyungu nyungu, mifangasi tuturu. Unaweza kupata tafunza. Kuchafu cheki pale jinsi kulivyo livyo. Kipupwe. Kipupwe.
Naam.
Hebu njoo.
Naam kaka.
Na toka kwenye mambuli. Ah, toka kwenye wewe si mwambuli wangu, toka bana.
Sasa mvua inanyesha. Unanitoaje hapa wakati huku mvua inanyesha?
Mwambuli the single button kwa mtu mmoja tu.
Mbona unaona kigaidi?
Ulikopo wapi?
Nilikuwa nipo ndani mimi nimelala.
Yaani unalala ndani wakati mvua inanyesha, cheki maji yanapoingia huko.
Sasa mimi nina uwezo gani wa kuzuia mvua jamani?
Unashinda kwa maombi.
Kwa maombi vipi? Kwa sababu la kuzuia mvua labda mwe wawili uimbe ile nyimbo. Mvua njoo Katarina usije, mvua njoo Katarina usije.
Kama unajua hiyo, kwa nini usiimbe tangu mara ya kwanza?
Huwezi kuimba peke yako, ni lazima muwe wengi.
Hata wewe peke yako unaweza ukaimba. Sasa haya maji haya. Umeona?
Umeona?
Chukua tambara uanze kuyadeki. Hii simenti imetengenezwa kwa udongo wa saruji.
Kwa hiyo
Haijatengenezwa kwa udongo wa Ulaya. Kwa hiyo udongo wa saruji ni rahisi sana kumomonyuka na kuleta mmomonyoko wa ardhi. Yaani kinachotakikana sasa hivi hapo ukachukua tambara la deki, alafu anze kudeki hadi maji yakauke.
Sasa nawezaje kupiga deki hali ya kuwa mvua bado inanyesha? Hata nikipiga deki si vile vile.
Ndio nakwambia utakausha tutaki.
Ni sasa hapo nampigia mbuzi gita.
Ah, wewe unapodeki inakuwa kama dry cleaner. Yaani unakausha water.
Kaka, mbona wewe mazungumzo yako yanaonekana kama umevuta bangi? Mbona sikuelewi?
Ah, mimi sivuti bangi, mimi navuta kamba. Nipo kwenye mashindano ya kamba Olympic.
Kwa hiyo mimi ya maji niipige deki, mimi nipige deki.
Upige deki na ukaushe sasa hivi.
Sasa kwa nini asingepiga deki Ringo?
Bwana tusibishane bwana. Mimi nimekwambia taratibu ujue. Nimekwambia kishikaji kishikaji kindugu ndugu.
Mbona mnanifanyia hivyo askari?
Nakwambia bwana tambara deki. Unakwambia taratibu nataka kubishana bishana. Nani mkubwa sasa kati ya mimi na wewe? Unataka tuishi kama kambale? Wewe ndevu mimi ndevu ndio unavyotaka. Yaani mimi nakwambia unanibishia.
Sasa maana yake sasa hii imekuwa jela sasa.
Nimekwambiaje piga deki.
Mimi imekuwa haina haja ya kuja katika familia yangu kwa sababu mimi nimekuta.
Usinizingue. Nitakuzingua ujue wewe.
Mbona nipigia, unanipigia nini sasa?
Unapiga deki upige.
Napiga bwana.
Ah, piga.
Uone.
Piga deki. Wewe unakupiga deki tu unaona kazi nani, kazi ngumu sana. Wale wenzako sisi tunafanya sana kazi. Unaona maana kwa sababu gani kwa mfupi yule?
Kwa nini?
Viroba vile vya mchanga.
Mlikuwa mnambebesha peke yake?
Lingo na kana beba viroba. Mimi nimekwambia kwa kazi yangu beba misumari kwa sababu mimi ndo nina nguvu. Kazi yangu beba misumari na nyavu. Piga deki na huko.
Sipigi deki basi bwana.
Wewe unajua sitaki kunichanganya.
Unaniumiza.
Na kuumiza ndio. Piga deki.
Hiyo ni roho ngumu. Ni sasa mimi namtumikia punda wa mfalme nipate kila mtoto wa chakula na maji.
Kwani siku zote ulikopo wapi? Siku zote ulikopo wapi?
Mimi nilikuwa Tanga.
Ulikopo Tanga. Sasa mbona kipindi chote hujakuwepo, hujakuja kujitambulisha kama yeye mtoto wa familia yetu?
Mimi nimelelewa na mama, nyinyi mmelelewa na baba, lakini baba sisi ni mmoja.
Sasa mbona mama yako sisi hatujaja kujitambulisha kama mama yako kama sisi mtoto wa watoto zake?
Kwa sababu yeye hajawazaa nyinyi.
Sasa sisi hatukujui.
Yote mimi nakwambia kwa sababu babangu mimi hayupo. Na mimi kwa sababu nimelelewa na mama.
Sasa wewe maana siku zote ulikopo wapi? Wewe umekuja kujipendekeza, wewe sio wa kwetu. Wewe wa wapi wewe? Wewe wa wapi?
Wewe kwanza pia babangu utakuwa kasingiziwa, ufanani naye. Mimi niangalie mimi na Ringo tunafanana. Wewe unafanana na mtangazaji wa kwenye runinga.
Mnafanana nini? Ah, sasa hapo wewe ndo unatakiwa upate jibu. Sasa mwangalie Ringo anafanana na mtangazaji gani?
Na
Mwangalie Ephraim Kibonde afu mwangalie na Ringo. Ndio utajua sasa kama sisi tunafanana na watangazaji. Pumbavu, wewe umefanana na mtangazaji gani?
mimi nafanana na mimi, wewe unafanana na Zembwela. Wewe baba amesingiziwa. Mimi nakwambia ukweli.
Sembwela yule mtafanyia ndoa.
Ndio sideki sasa.
Akupigisha deki kwa sababu wewe siku zote sisi kati tunajenga nyumba hujakuwepo. Si dingi kashatubebesha sana tofali.
Unaniumiza.
Hii zamu yako.
Unaniumiza bwana. Sasa naanzia wapi mimi?
Anzia moja.
Sasa hii mvua inanyesha bado, sasa nitapiga pia si ataloa tena.
Wewe kausha, kausha na hakikisha kuna kauka. Kote kule kote kote. Huo mchanga wote huo hapa kama unashindikana unaulamba tu. Kwa sababu unajua hapo utakuwa unachafua hiyo.
Wewe roho hiyo sio umeitoa kwa mama yako.
Nini?
Hiyo roho utakuwa umeitoa kwa mama yako.
Wewe kumbe hujaishi na dingi eh? Wewe dingi haja kukupiga eh?
Sasa kama baba hajawahi kunipiga ndo unanipiga wewe, si ndio?
Eh, sasa mimi ndo baba yako, mimi ndo kaka yenu mkubwa. Kwa mimi ndo baba yako sasa.
Eh.
Mimi kashampiga sana ananing'iniza ukutani hivi na roba hivi hivi. Nani kwa anavumilia?
Eh, da, wewe bwana una roho ngumu sana. Umenikatia hadi ndala.
Hamna kutengeneza ndala, hamna kutengeneza ndala. Nakusimamia hapa hapa.
Sasa hii imekuwa mambo imekuwa ya askari.
Gondo. Umefanya nini shemeji yako?
Nimefanya nini vipi?
Nimemkuta analia ndani, nimemuuliza tatizo nini, ananiambia ni gondo. Hem, niambie nini tatizo?
Umeingia ndani. Nimemkuta analia.
Ndio.
Ukamuuliza nini tatizo? Akasema gondo.
Gondo.
Je, ulimuuliza gondo na tatizo gani?
Umempiga.
Sababu?
Sababu hiyo ndo nayoitaka niijue kwamba sababu ni nini ulichompigia.
Ah. Sasa ngoja nikwambie ukweli. Mimi bwana nimeamka hapa tangu asubuhi. Nimeamka asubuhi hapa nikaketi vizuri, nikamwita shemeji, bwana vipi, salama salama, sasa salama. Kinaeleweka, akaniambia tulia. Nikasema safi. Nikawa nimekaa kwenye kocha hapa nimejiachia nasubiri shemeji anifanyie mambo yangu. Nimekaa hapa naona shemeji kapita, karudi. Kapita, karudi. Kaenda kushoto, karudi kulia. Yaani anahangaika kama mbuzi wa albadili hivi, kama mbuzi aliosomewa albadili. Nikamwita shemeji mimi taratibu, shemeji njoo. Ina maana hapa hamna kifungua kinywa? Akasema ngoja kwanza. Katoka hapo kaenda bafuni. Kaoga kaoga mimaji utafikiri mabata wadogo wale, karudi kajifungia ndani. Kazunguka zunguka saa 7 inafika, mimi utumbo unanikwangua tu hapa. Nikamwita shemeji njoo. Ina maana humu ndani mpunyenye upikiki? Kimya, akapita masaa matatu, shemeji ndonga humu alisongeki. He, asianze kunianyulia mdomo. Oh, shemeji samahani. Mimi sijaolewa na watu wawili humu ndani. Wewe kama ungekuwa unajua kutaka kupika, unataka kupikiwa, ungemwita kaka yako akupikie. Mimi sina muda wa kupikia, ungemwita kaka yako aangushe kiuno chake pale akusongee ugali. Mimi sikuja hapa kuja kufanyishwa kazi. Mimi nikafikiria hivi shemeji ana uwezo wa kunijibu mimi maneno kama yale makali? Mimi ni mdogo wa mumewe, ni shemeji yake. Anavyonihudumia mimi au anavyokuhudumia wewe ni sawa sawa anavyotuhudumia wote. Nikajiuliza tabia hii katika ukoo wetu imetoka wapi? Jibu hakuna. Nikaona huyu asinitanie, nikamvuta nikamtia kishundundu. Nikamwacha chali ndani. Kosa langu mimi lilikuwa
Sasa ngoja nikwambie kwanza, kote huko kitu ambacho mimi kilichonichanganya ni ile ngumi ya kolomelo. Kote mimi sijashangaa, lakini hiki kikolomelo hiki siku utakuja kumpiga mtu kitageuka.
pale nililenga.
Gondo kitakuja kugeuka hicho. Alafu nikupe tena siri nyingine. Mimi ndiye niliyemwambia asikupikie wewe chakula, awe na kiji uchoyo uchoyo hivi, akufanyie viji uchoyo uchoyo. Sasa wewe ndio nilimwambia kabisa
Wewe ndio umetoa kauli yako kumwambia shemeji asinipikie mimi chakula.
asikupikie, awe mchoyo.
Ina maana wewe ndio umemwambia mimi shemeji asinipe mimi chakula? Yaani niache mimi nikae na njaa hapa? Ulikuwa una maana gani hasa? Nia yako mimi nikae hapa nife na njaa au umenitoa kijijini kuja kunionyesha wewe bwana una roho mbaya sana au ni nini?
Sipendi kabisa. Sasa kwa taarifa yako, huo mchezo wako wa kupiga piga, kama unaweza nipige mimi, lakini utafute sehemu za kunipiga, sio tena unalenga kolomelo. Mambo ya kumeza mate mimi huku nayafikiria siwezi.
Kaka,
Gondo sio kwenye kolomelo.
wewe kuna kumwambia mkeo mimi asinipikie chakula?
Mimi nishazungumza.
Kwa hiyo unataka mimi nikae ndani nile masofa mimi panya? Hivi hata unapoenda ofisini na wanaume wenzio unakaa nao unasema unailisha familia yako, unanilisha hali ya hewa, unanilisha chakula mimi. Tangu nimekuja hapa nimepata mzima na njaa tu. Joy naenda kutoa kitu gani? Naenda kutoa nini?